Majina naitwa Hussein Haruna Bwashari, ni mchambuzi kutoka Rosam Media, ni mchambuzi wa habari za michezo na niko hapa kuzungumzia dabi ya Kariakoo itakayochezwa tarehe 20 mwezi huu wa 4. Nikizungumzia dabi kama dabi, dabi ya Simba na Yanga ni sura ya mpira wa Afrika, kwa maana kwamba dabi hii huwa inabeba picha nzima ya mpira wa Afrika, kwa maana ni dabi kubwa ambayo inafuatiliwa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Lakini tukizungumzia dabi yenyewe sasa, Simba na Yanga, mechi hii kwanza inakuwa ngumu ndani na nje ya mchezo, kuanzia upande wa mashabiki, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mchezo wenyewe husika. Na mchezo huu unakuwa na maandalizi makubwa tu, kwa maana ya hizi timu zikiwa kwenye maandalizi ya mchezo huu huwa zinapewa muda kutokana na zinabeba taswira ya mpira wa Tanzania. Tukizungumzia dabi huwa kwanza ina ugumu, na tukizungumzia ugumu wa dabi, ugumu tunazungumzia ugumu wa ndani ya pitch, kwa maana game ya dabi inakuwaje. Dabi kwanza inakuwa haitabiriki, kwa maana usiende na matokeo yako mfukoni kwa kulinganisha ubora wa kikosi chako. Inawezekana ukawa na kikosi bora na ukaenda ukapoteza, na tumeona Simba anaweza akawa na kikosi bora, wakati Simba anachukua msimu wa nyuma anachukua mara tatu mfululizo, alikuwa anakuwa na kikosi bora, lakini alikuwa anafungwa na Yanga ambayo ilikuwa Yanga ya bakuli. Lakini hata wakati huu vile vile Yanga ambayo iko bora tumeona mwaka jana amefungwa na Simba ambayo haiko dhaifu sana, lakini kwa ubora ilikuwa Yanga ilikuwa iko bora zaidi. Dabi unaweza ukaitabiria kuona ni labda ni game ya kutoka 1-1, game ya kutoka 2-1, lakini dabi huwa ina surprise. Mfano wake tumeona mechi ya mzunguko wa kwanza, tumeona kilichomkuta Simba, alikuwa mwenyeji wa mchezo, lakini alifungwa goli 5 na Yanga. Na hii inakuja kwa ndo pale tunasema kwamba uzito wa dabi wenyewe ulivyo. Na tunasema tunazungumzia mechi hii, mechi ya tarehe 20 ni mechi ambayo picha gani tunapata kwenye mechi ya tarehe 20? Mechi ya tarehe 20 kwanza Yanga ndio mwenyeji wa mchezo na Simba anaenda kama underdog, kwa maana hajapata furaha mara ya mwisho kucheza na Yanga. Akiletewa tu picha ya kukumbuka mara ya mwisho nilicheza na Yanga nini kilitokea, basi huwa anakumbuka zile goli 5. Na Yanga anaenda, lakini anaenda kwa furaha, kwa maana alishamfunga Simba goli 5, kwa maana anakuwa anajiamini kuona kwamba kama nilimfunga 5 huyu lolote linawezekana, kwa nini nisipate goli 2, kwa nini nisipate goli 3? Anaona lolote linawezekana. Lakini kwamba dabi ukipotea ndio ukifanya mistake ndio inatokea, unaruhusu goli nyingi namna hii. Lakini hii mechi Simba anaiangalia kwa macho mawili. Jicho la kwanza anaiangalia kwamba nilishapoteza kwa goli nyingi, yani nilishadhalilishwa na mtani wangu, sijawapa furaha mashabiki wangu kwa kumfunga mtani wangu, na mtani wangu amenifunga goli nyingi, nifanyeje? Kwa maana niingie kwenye hii game kwa mipango na mikakati ya kuwini hii game. Mtazamo wa pili, Simba sasa hivi ina mtihani kuanzia kwenye wachezaji, uongozi, mashabiki. Kwa maana kuna mawasiliano au haina mahusiano mazuri kati ya mashabiki na uongozi. Ndio maana unaona baadhi ya mashabiki wanazungumza mambo mengi, sijui kiongozi huyu tukifungwa mechi viongozi hawatoki nini. Kwa hiyo anataka hii kitu awaunganishe mashabiki wake. Kwa hiyo ili awaunganishe ashinde hii game. Siku zote ukidharau mchezo, Simba aliudharau mchezo wa mechi ambayo ilipita kwa kumfunga, alimfunga kwenye ligi 2-0, goli alishinda Kibu Denis, akaja akashinda na Enoch Inonga, lakini baada ya hapo akaja akamfunga kwenye ngao ya jamii, alimfunga kwa penalty. Kwa maana kuelekea sasa mechi ambayo Simba alifungwa 5, Simba alikuwa anajiamini kuona Yanga mimi namuweza. Kwenye ligi nilimfunga, hata kwenye ngao ya jamii japo na kikosi chake tulitoa sare, lakini nilimtoa kwa penalty. Kwa maana kwamba ana hiyo hali ya ushindi, kwa maana ndo aliingia nayo, na hii hali ilimpelekea yeye kuweza kuruhusu goli hizo, alifungwa goli 5-1. Kwa hiyo hata hali hii anaweza Yanga akaja nayo, lakini kiwachezaji, mimi naamini wachezaji, benchi la ufundi na kocha Gamondi wa Yanga itakuwa amewasoma Simba vizuri na ameona Simba udhaifu wao uko wapi, kwa sababu kwa mfano kama timu ambayo inaweza kufungwa na timu ndogo au inaweza kupata matokeo magumu kwa timu ndogo, ni unaona kabisa kwamba madhaifu ni yako wazi kabisa, kwa maana hupati tabu kuifungua hiyo timu, hupati tabu kwa sababu unaona timu ndogo zinapata matokeo kwenye hiyo timu. Kwa all in all, hii dabi kwa mimi, kwa mtazamo wangu naiona ni game ngumu, lakini kwenye kimakaratasi nampa Yanga anashinda, lakini kidabi dabi haina mwenyewe, inaangalika umekujaje na una bahati gani, kwa sababu dabi vile vile inalindwa na bahati.
Kwa sababu hatuwezi kushangaa kuona mtu anafunga goli nyingi. Natarajia kuona mchezo wenye mbinu nyingi za walimu, mbinu za kujilinda, mbinu za kushambulia, lakini pia tutategemea kupata matokeo mazuri, na lazima hii game anaweza akafungwa mtu, kwa maana sioni sare.